Na viongozi wa Dar es Salaam Young African wakiwa na Zahoro matelefoni. Kabisa Zahoro matelefoni tupate. Dada zake kabisa. Yes, sasa wanafuata mashallah. Mabruk. Mabruk. Dada yangu. Dada yangu nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono. Nimeozesha. Ndugu amekabidhi. We unaongea nani? We nani? We ni mpigaji. Madada wanakumashallah.
Msikilize tu mshikaji, lakini sio mtu wa kumwamini kabisa. Miongoni mwa watu ambao sio kumwamini na macha ambao sio wa kuwaamini bana hapa kwetu Tanzania ni Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye ana kigeugeu sana, na muda wowote wakati wowote ule ana uwezo wa kukugeuka. Utakumbuka tu kama we ni mfuatiliaji mzuri wa hii kampo ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, Mwijaku alishawahi kusema kwamba Aziz Ki haendani kabisa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ana mtu wake. Kipindi hicho anakizungumza au anazungumza hayo, utakumbuka vizuri kipindi hicho ni kile kipindi ambacho Fred Vunjabei alikuwa anahusishwa zaidi kimahusiano na Hamisa Mobetto. So Mwijaku mwenyewe akasema kwamba Hamisa Mobetto ana mtu wake na ni tajiri, sio Aziz Ki. Kama utakuwa unafuatilia pia unakumbuka kwamba nafahamu kwamba unalikumbuka juu ya hilo. Lakini pia kitu kingine pia ambacho naweza nikakwambia, Mwijaku sio mtu wa kuzingatiwa zaidi ni juu ya maneno yake. Yaani ni mtu ambaye hana upande, yani ni kigeugeu. Yaani ukisikia mtu wa vuguvugu ni huyu mshikaji. Yaani leo hii anaweza akakwambia umefanya vizuri, alafu kesho ukaamka ukashangaa amekwambia kwamba umeharibu. Kuna posti moja hivi ambayo pia Mwijaku mwenyewe ameposti akasema kwamba Harmonize anamkosea sana kwa sababu hataki kumpa Abi Chams mimba, anataka kwamba ampe Abigail Chams bana, ampe mimba ili asiweze kumkimbia. So unaweza ukaona ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye ni kigeugeu, lakini wewe unahisi mfupa uliomshinda Nasibu Abdul kutafuna, namzungumza Diamond, mfupa wa Hamisa Mobetto, nafikiri Aziz Ki ana uwezo wa kuutafuna? Unafikiri kwamba Aziz Ki ana uwezo wa kuendelea kuishi naye na wakafika mbali zaidi kimahusiano? Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo chini kwenye comment, lakini bana mimi nikwambie na nikufahamishe tu jambo moja. Mwijaku sio mtu wa kuamini kwenye jambo lolote lile, na ni mtu ambaye anaweza akaisifia kitu ambacho yeye tayari alishawahi kukiponda. Mimi kitu ambacho kinanipa wasiwasi mkubwa zaidi ni Hamisa Mobetto kumwamini Mwijaku. Yaani kumwamini, kumzungumzia ni jambo ambalo sio. Wewe just imagine mtu anakuambia huzeeki, ina maana tayari age yako imeshaenda, lakini bado mwili unadai kwamba wewe ni binti mdogo. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku alikuwa anamwambia Hamisa Mobetto, jambo ambalo pia ni hatari pia hata kwa Hamisa mwenyewe anaonekana kwamba umri wake tayari ushaenda, lakini ni mtu ambaye anaonekana bado ni binti mdogo na mambo mengine pia kama hayo. Lakini mimi nikuambie na nikufahamishe kwamba Mwijaku sio mtu wa kumwamini hata kidogo, lakini kuna machao pia au wapambe wapambe au wavamoka ambao ni wa kuamini. Kwa mfano Baba Levo. Baba Levo ni mtu ambaye anasimamia upande mmoja, even if kuna mapungufu labda upande huo ambao ameusimamia, lakini anazidi kuisimamia upande huo huo na hawezi kuhama kabisa. Lakini kwa Mwijaku ni mtu ambaye ni wavuguvugu sana, utamkuta kushoto, utamkuta kulia, utamkuta mbele, utamkuta nyuma, kila sehemu, ili mradi aweze kuokota na maisha yake pia kila siku yaweze kuendelea. Lakini mahusiano pia ya Aziz Ki anataja ni mahusiano ambayo yako powerful sana, lakini watu wengi zaidi wanajiuliza na wanasema kwamba Hamisa Mobetto akimposti tu mpenzi wake, hata wapenzi ambao alisha kupita nao akawaposti na nini, mwisho siku ilikuja ikafika sehemu wakaachana. Sasa wewe unaonaje hii ikapo, unafikiri watafika mbali zaidi? Na inasemekana eti Hamisa Mobetto ni mjamzito, lakini hilo halijawa verified sana. Hiyo ni kwa mujibu wa Juma Lokole, anasema kwamba Hamisa Mobetto ni mjamzito. Lakini all in all tunafahamu sasa hivi kwa siku hii ya leo bana, ndoa rasmi imeweza kufungishwa na Aziz Ki anaenda sasa hivi kuishi na Hamisa Mobetto. Hatujajua kwamba honeymoon wataenda wapi, na siku ya kesho pia tunafahamu Yanga wana game, sijajua pia itakuwa vipi. Lakini pia mahusiano yao pia unaona vipi? Unamwona Mwijaku ni mtu wa kumwamini sana? Unaona mfupa alioshindwa Diamond kwa Aziz Ki inawezekana au itakuwaje? Unaweza pia kuniachia maoni yako hapo chini na mimi nikayasoma vizuri pasi na shida yoyote ile. Lakini bwana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Basha TV. Tufollow pia kwenye page zetu mbalimbali tunatumia BM Basha.